Anataka kuolewa. Umeona?
Kwanza nataka nifundishe chapati.
Hapana, hapana, hicho kukisema hiyo hapana.
No, sema mwanangu.
Mama, chapati la sijui.
Chapati na kuzidi hadi mimi nilikuwa napiga misele.
Mimi ngoja niende. Chakula kumesema kipo tayari.
Hicho nakataa.
Ngoja nikapakue mwenyewe.
Mama nataka usikie chapati.
Mama, mimi ngoja nikakuandalie chakula. Kama kipo tayari basi mama ngoja nikakuletea chakula.
Haya wanangu.
Unaandaa wewe ndio umepika jamani eh? Ah, jamani naona bubu.
Sawa.
Beats by Big H.
Mdogo wangu. Nasikia umeniita sijajua tatizo ni nini. Au kuhusu ugeni wa jana.
Dadangu wewe. Kwanza nashukuru umekuja dadangu. Kwanza tu niseme hongera kwa tukio ambalo limetokea pale nyumbani la jana la kutuletea shemeji. Hongera sana.
Asante.
Wala hakuna mabaya dadangu. Mimi nimekuita kuna mazuri tu.
Hao ndo shemeji.
Sha.
Maana na wewe.
Tulia, kwani shida iko wapi dadangu jamani?
Niambie.
Sasa dadangu, mimi nimekuita na jambo moja muhimu sana tu. Umetuletea ugeni kama familia tulifurahi. Nilitamani tungezungumza pale nyumbani, ila kutokana na wageni ambao walikuwa bado wapo pale, niliona tutasumbuliwa sumbuliwa sana. Kwa hili jambo nikaona si vyema tuongelee nyumbani, maana kasa ngoja nikuite huku tuje tukae wawili tuongee. Sasa ni hivi dada yangu, kuhusu shemeji.
Shemeji? Kulikoni mdogo wangu? Mbona shemeji? Kuna nini?
Kama nilivyosema shemeji. Kweli ni shemeji
Unamjua? Huyo shemeji unamjua?
haswa, na ndio maana nimekuita.
Unamjuaje? Mbona unaniogopesha mdogo wangu?
Hata usiwe na wasiwasi dadangu, ni habari njema tu, wala sio za kuogopeshana. Ni hivi, yule shemeji kama nilivyosema namfahamu. Hapo nyuma kidogo nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilifahamiana kwa muda mrefu sana. Katika harakati zangu hizi za kufanya shughuli zangu hizi mbili tatu, nilikutana na yule rafiki yangu, na baada ya mazungumzo kuendelea kufahamiana, ndipo aliniambia pia rafiki yangu na mimi nimeolewa. Nikataka kumjua shemeji. Baada ya muda kidogo kweli aliweza kuja na shemeji. Bahati mbaya au nzuri, shemeji aliyokuwa amekuja naye ndiye huyu ambaye amekuoa wewe, aliyekuchumbia. Lakini usiogope, ni mtu mzuri, kwa sababu nimemfahamu kwa kipindi, na kwa kipindi kile ambacho nilimfahamu akiwa na rafiki yangu hakuwa mtu mbaya. Ila sema tu baada ya maisha na rafiki yangu, rafiki yangu alikuja akafariki. Hapo ndipo ambapo tulipotezana kwa muda kidogo na yule shemeji yangu. Lakini kwa taarifa ambazo nilizipata kutoka kwa watu wa karibu kwamba baada ya kufiwa na mke wake ambaye ndiye alikuwa ni rafiki yangu, ilimchukua muda mrefu sana kuweza kupata ndoa nyingine, kwa sababu alikuwa ana imani kwamba hataweza kumpata mwanamke aliyekuwa akilingana na yule rafiki yake alikuwa akiishi naye, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanaume mwema, alikuwa anaipenda sana familia yake. Na kwa taarifa tu ni kwamba nilizosikia, aliacha mtoto mmoja ambaye ndo alikuwa akimpenda sana, kwa alikuwa hana imani kama ataweza kumpata mwanamke ambaye angeweza kumuoa na kuweza kuishi na mtoto wake kwa mapenzi makubwa sana kama alivyokuwa akiishi na mke wake. Sasa ile juzi wakati unamtambulisha pale, sikutaka kuonyesha Hali yoyote ile, kwa sababu nilijua kwa namna moja au nyingine lazima ingekushtua. Na lazima pia hata mama ingemshtua. Ndio maana nikasema kwa sababu mimi ni mtu mzima, basi nitakuja kuliweka sawa. Na ndio maana nikakuita dadangu ili nikwambie jambo hili. Kwa sababu yule mtu kweli mimi namfahamu, ni mtu mzuri. Kama kweli umekuwa na nia kuweza kuoana naye, kuolewa naye, basi tu nikuombe tu dadangu, kampende sana yule baba, kamheshimu sana. Najua ni mtu aliyekuwa na maisha mazuri sana na mke wake hapo nyuma ambaye alikuwa ni rafiki yangu Zuena. Ndio maana sikutaka kulifumbia macho, nikasema nikuite dadangu nikwambie kuhusu swala hili. Kwa sababu yule ninamfahamu na ni mtu mmoja mzuri tu. Na kwa nini labda kubwa jingine zaidi ambalo nimesema nikuite, kwa sababu dadangu nilikuwa nakufahamu zile tabia. Sijui kama umeziacha kweli shoga yangu au ndo utaingia nazo na kwenye ndoa. Ndo hapo nilipokuwa naogopa mimi.
Yaani mimi nilikuwa najua unamjua kwa ubaya. Kumbe kwa uzuri. Mimi siku hizi tabia zangu tena sitaki, sasa hivi nataka ndoa. Sasa hivi nataka ndoa mdogo wangu. Maisha ni kuolewa, maisha kuruka kama ndege leo huko huko kesho huko, mimi sasa hivi siawezi. Nataka sasa hivi mje kwangu dada, tena kwa upana. Karibuni. Kama hivyo, mimi nimeshukuru, afu nimeenjoy vile vile. Nimependa wito wako, afu nimeufurahia. Je, mimi nakukubali wewe?
Dada, unamwongelea yule mwanamume ambaye alikuwa mume wa rafiki yako?
Haswa huyo huyo.
Kwa hapo amepata mume. Navyomjua mimi? Amepata mume. Yaani hapo amepata mume kabisa.
Unasikia hayo dadangu? Bahati nzuri hela namfahamu kwa sababu nimekuwa naye muda mrefu sana huyu binti yangu hapa kazini. Kwa hiyo namfahamu vizuri kabisa. Ndio nikasema nije nikwambie.
Kwa kweli mimi nimeshukuru. Nashukuru sana maana mimi wewe una mara nyingi una ofisi unakaa. Unajua mimi ndo kutembea. Sijui tabia zake. Nadhani unamjua. Ni jambo la heri. Sijui tunapokula huo ubwabwa. Miji kuku hiyo.
Beats by Big H.
Basi mimi langu lilikuwa hilo tu. Kama na umelizia umelikubali, mimi wala nasubiri tu ubwabwa. Kikubwa tu usije ukatuangusha kwenye familia. Maana sisi tumemkubali shemeji kwa moyo mmoja, tena kama mimi mdogo wako. Mweupe. Sababu namfahamu shemeji yule toka muda mrefu, wala sina mashaka naye. Kwa hiyo kazi kwako tu dadangu, katulie dadangu. Watu wanatafuta ndoa. Ndoa ni ngumu, ndoa ni shida. Kwa hiyo kama ni hivyo, work. Mimi sina shida na dadangu. Kutakia tu maisha mazuri, maisha mema kwenye ndoa yako. Kapendane, ila kikubwa ukampende dadangu mtoto wa mumeo, mtoto wa yule baba. Ni anampenda mtoto wake hatari. Kwa hiyo naomba ukampende. Hilo tu nakusisitiza.
Kuhusu mtoto wala sijali, maana kama nilikuwa najua kama na mtoto la sipanisumbui. Mtoto tu hapana, hamna shida. Ni mwe mna amani, amani, amani. Nishabadilika. Sivyo mnavyonifikiria kabisa. Kama ni na mimi najua kama na mtoto, wala msijali ndugu zangu. Yenye kaeni kwa muwe mna amani. Hata mama nishamwambia awe na amani na mimi. Msinifikirie tena kama mimi luka luka ile sala yule leo kwa mti huu kesho kwa mti ule. Sasa hivi hapana.
Wow. Basi kama ni hayo dadangu. Mie tena hakuna neno. Dadangu wewe. Hebu niambie shogangu, mlikutana wapi kwanza na yule baba?
Yaani kama vile masiara tu. Mimi ndo.
Haya. Haya dadangu, baadaye.
Poa mdogo wangu.
Haya, ukaniwekea basi vile vitu kama nilivyokuagiza.
Hamna shida mdogo wangu, wala usijali.
Haya. Haya, niendelee na shughuli zangu mimi, haya mambo haya. Acha kabisa.
Beats by Big H. Beats by Big H.
Mama Sani. Naona uko busy. Ndio. Eti.
Unajua leo kuna mgeni.
Ipo na sanaa pale mgeni.
Yes.
Anafika wapi?
Na vile alivyo fasta yule, nafikiri atakuwa yuko jirani.
Sawa sawa.
Wewe njoo njoo, unajua mama mdogo anakuja. Hebu njoo jiandae kumpokea, njoo. Njoo bwana, njoo bwana, njoo umpokee mama mdogo. Ondoka. Upendi kumwona mama mdogo? Umetoka zako bwana. Vipi? Niambie vipi, mbona unajikuna sana? Niangalie. Au mama akuwe kwenye neti? Wapi, hebu nionyeshe bwana.
Ni nini mwanangu? Ah, jamani, pole. Nini baba? Nini mwanangu?
Sila kuna vitundu. Nasikia kuna mgeni kule.
Jamani, na nini haya?
Karibu.
Pole. Oh, wow.
Oh, naona mgeni mwenyewe ashafika. Bwana mama mdogo.
Kampokea mama mdogo, mpokea mama mdogo.
Kampokea mama mdogo.
Mpokea mama mdogo. Mtoto wangu.
Yes. Asa. Mama mdogo. Ah, karibu shemu. Mama mdogo, kimpokea mama mdogo.
Wow, mambo.
Oh.
Wow.
Oh, that's good.
Amekuwa.
Si unajua tena shemu ni muda mrefu yani. Mchumba mdogo, mchumba mdogo.
Ni kweli. Anaogopa. Siku nyingi ujue shehe.
Ni muda mrefu shemu. Karibu shemu, karibu nimpokee.
Asante sana shehe.
Karibu sana.
Sasa lakini.
Sasa Mungu anasaidia sana.
Ni muda mwingi umeisha.
Ni kweli, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana shemu.
Oh, karibu mgeni. Karibu sana.
Karibu kiti.
Martha, ujambo?
Sijui Olumeli uko wapi?
Karibu.
Wewe Olumeli?
Za nyumbani. Ah, karibu tu.
Olumeli?
Karibu mgeni.
Asante.
Za nyumbani.
Nzuri tu sijui za hapa vipi.
Tunamshukuru Mungu sisi tuko wazima. Karibu sana.
Asante.
Jisikie huko huru.
Shakaribia. Yaani huyu amekuwa jamani. Shem, mimi naona unipe kwanza huyu nikatulie naye, maana naona kama
Haya, nenda.
Mbili.
vile nimewaingilia.
Njoo, pokea mzigo.
Hapa. Ngoja ngoja Olumeli. Mpeleke mgeni ndani.
Ngoja si tuko
Mpeleke. Asante.
Mwandalie chakula.
Aya mama.
Mama Sara.
Be.
Umemwona huyu mgeni? Ni mdogo wake na mwalimu mke wangu.
Oh.
Ndio wenyewe.
Ndio huyo mdogo wake.
Ndio mdogo wake bwana.
Maskini. Karibu sana. Basi mimi mume wangu nikamwandalia chakula mwenyewe.
Basi haina shida, haina shida. Ai. La la. La la la. Sasa.
Ah, twende twende Yasin. Usiangalie nyuma bwana. Aya, njoo njoo njoo. Njoo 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 njoo. No, sasa mbona unarudi nyuma? Njoo mbele. Haya, njoo chukua picha. Wow. Unapendeza. Ah ah, usifanye hivyo utanikila nitakuacha. Nitakuacha mwenyewe. Haya, njoo njoo. Smile bwana nao unaniboa. Smile twende. Haya, kuja. Kuja bwana, mbona unasimama? Mimi nitakuacha. Smile bwana nawe. Wow. Mtoto mzuri unapendeza. Haya, kuja nataka twende nikakupee maziwa. Sawa? Twende kanywe maziwa. Sawa? Weka hii basikeli. Twende ukanywe maziwa basi. Haujachoka? Haya, pole. Basi tuweke hapa hii baiskeli. Alafu baadaye ukanywe maziwa kwanza. Ukimaliza tunakuja kuendelea, sawa? Tukanywe maziwa, sawa? Sawa? Haya. Chukua ucheze game.
Sasa mama mdogo, mtoto kunywa.
Ngoja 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 nikampe maziwa.